Kama vile paka mjumbe, kuna mtu asiyopenda. Lakini kwa yeye bado, kwa vigezo na masharti havijazingatiwa bado. Sasa Masha useme kwamba mimi binafsi siwezi kuishi bila wewe. Kwa hiyo kwa lile egea. Eh? Nauliza kwa punch bag zile. Hamna. Yupo mtu mwingine ambaye wapo kanisa akisema hivyo, akisema Masha. Yeye ndio hawezi kuishi bila mimi. Anajua vizuri kuna vitu tofauti tofauti shehe. Kuna vitu vya hospitali na vya polini, ana wadi 90 na kufa mmoja hadi 99 au 89. Ndio jambo zuri hilo. Ndio linamchokoza mtu. Kwa hiyo bado sana.
Kuna kiklipu ambacho kilikuwa kinaenea katika jiji la Easter katika sherehe pale ya mtoto wa Wolper, au sio? Ukiwa kama MC ulikuwa umetoka kwenda kumfuata Diamond pale, au sio? Na kuanza kumsifia sifia. Before tulifahamu kwamba moja kati ya watu ambao walikuwa wakimpondea sana Diamond, Dr. Kumbuka, au sio? Ni kwamba wewe na Diamond hamko sawa, lakini pale ukaenda Diamond akaanza kukunjua roho, akaanza kupa pesa, au sio? Maneno mengi na comment nyingi zikatoka kwamba Diamond hana roho mbaya, wewe ulikuwa unamwekea tu jealous mzee, lakini mzee akaanza kukupa pesa kiroho safi kinoma noma.
Wewe kunaona mimi namuongelea Diamond. Nikumbushe kwa chochote shehe kumwongelea Diamond.
Naona jamaa Dr. Kumbuka.
Nimekuuliza, usiwe mfupi kama shata za kungu. Nimekuuliza lini ushaye kuona mimi namuongelea Diamond? Au nipe tu sababu au usiambie tu siku fulani unazungumza Diamond. Kwa mabaya kwa mazuri. Bro, this is time so ya kijinga kama hivyo ilivyokuwa. Unajua vizuri eh? Alafu mimi ndio nakwambia mimi tofauti na au sio cha papasi, cha sunani, cha cockroach, utajua wenyewe. Mimi utofauti wangu kwa mmoja. Sawa. Naongea afu maisha na daraja. You never know kesho utakuwa wapi. Lazima utengeneze ugali wako katika njia nzuri. Sawa. Kwa hiyo usiongee kwa pitiliza, usiongee kwa bavu mmoja tu. Hata angalau nataka balance yako kuna ndio iende. Unaona vizuri. Kwa hiyo mimi siwezi, mimi katika maisha yangu ambacho kitu ambacho wengi hamkijui. Sipendi kumwongelea mtu yote mabaya kwenye maisha yangu. Kwa sababu hata mimi pia ninaamini na mabaya mengi zaidi kuliko hata ambayo namuongelea mwenzangu. Kwa hiyo siwezi hata ukiangalia tushindane kwenye mziki, tushindane kwenye mambo ya mema. Lakini sio kuongelea na ubaya, sio kufikia kwenye hatua ya matusi. Kwa hiyo ilikuwa haki. Unaona vizuri. Alafu yeye kunitunza mimi, yeye msanii mkubwa. Mimi pesa ya lolo, si ndio maana nimeenda au unayo? Maana mimi mkavu kasi kila wakati, ndio maana nimemfuata. Wewe tajiri. Hela yangu mimi sana yeye, au hela yako wewe sana yeye. Ana hela na yeye katoa. Kwa hiyo kama mimi nimemfuata, katoa kulingana kwa yeye tayari ana hela. Ukishasikia bosi lazima uchwatuke. Lazima uchanduke kama pilipili ya kwenye makaburi. Sasa ndio maana katoa, kajua kwa sababu huyu mtu anakuja kufuata hela. Na mimi nimefuata hela kweli. Na kaitoa kweli.
Tumeshuhudia kwamba Diamond sasa hivi yupo nominated BET, au sio? Na ilitoa kampeni kwamba kumtoa Diamond kwenye kipengele cha nominated pale BET, au sio? Wewe kama Dr. Kumbuka unalizungumziaje? Na of course kwamba
Utakumbuka kuna wakati sio kusema kwamba hautajihusisha tena na masuala ya Harmonize kwa sababu ulikuwa unawasupport bila kukupa chochote, lakini alikuwa haruhusi fadhila kwako. Lakini leo hii tunakuona hapa kwenye hii after party, ni kwamba mmemaliza kabisa tofauti zenu au ni vipi?
Unajua kitu kimoja ya mimi baada ya maswali kama hayo sasa. Kuna maswali ya kiuandishi, maswali ya kushokona. Alafu umbea hapa mna mtu anaongea umbea wote ndio mmekaa videvu kwa siku za kongoro, mnaniangalia tu. Mchokonoe ni mtu exclusive iende. Si mnataka maboko. Unaona vizuri? Lakini kwa kitu kimoja kitu ambacho kipo. Mimi katika maisha yangu sio mnafiki. Na siri moja mpaka naona nimekuwa hapa nimesema mimi sio mnafiki. Mimi ni mtu ambaye napenda sasa hivi napenda team support muziki mzuri ndio mimi. Sio unaelewa vizuri. Kwa hiyo ukifanya muziki mzuri yoyote nitakusupport. Unaona vizuri. Kwa hiyo na hilo sio swali lako kwamba mambo alishakuishaga. Unaona vizuri eh? Alishakuishaga kwa kujua roho safi na kitu ambacho ulisema kwamba yeye mwenyewe alikuwa anajua kwa sababu kumbuka alikuwa jembe langu, alikuwa ngangari yangu. Kwa ndio hicho kitu ambacho kikubwa. Kwa mtu mwanadamu siku zote akitambua na wanaume wale wanawake na vinyongo, akishow love maisha mengine afanya nini? Yanaendelea. Ndio maana uko hapa.
Nataka kufahamu ni nani ambaye alimuanza mwenzake kwamba okay, Dr. Kumbuka tuyamalize sasa, naona nataka tuwe vizuri kabisa. Ni nani ambaye alimuanza? Wewe ndio uliwapigia au wenyewe ndio walikupigia?
Wewe unahisi nini kikujibu?
Nataka kufahamu kwamba mliamaliza vipi ya?
Okay sawa. Basi haikumaliza kitu. Mimi ndo nili post na aka comment. Kwa comment fresh. Tumeishi. Mwingine?
Okay. Mwijaku aliweza kusema kwamba alikuwa akimpondea Diamond na timu nzima pale katika mtandao wa Twitter kumpondea Diamond atoke katika BET, au sio? Wewe kama Dr. Kumbuka, sasa hivi Diamond yupo katika anapeperusha bendera ya Bongo Flava kwenye upepo wa BET, au sio? Unaonyesha kumwambia Diamond sasa hivi yupo katika tuzo ya BET.
Tunampongeza.
Mimi simpongeza wakati kwamba ni mtu ambaye amekuwa yeye mwakilishi. Tuache uzalendo wa huu kusema timu hii timu hii. Inapotokea wakati wa kufika mtu anafanya kitu kizuri unapongeza, kwa sababu hata usipompongeza yeye itakuja kwa babako tuzo au ya mahindi ya kuchoma au ya kuchemsha. Au kwenu mna tuzo hata kibakuli sababu mlipewa, au ya mtungi tu hapo kuwekea maji ya wazee wa zamani. Kwa hiyo ikifikia wakati kwa hivyo, ndio maana nilikwambia kitu kimoja katika maisha yangu, sipendi kumzungumzia mtu vibaya. Yaani mimi mpaka ukiona mtu anamzungumzia vibaya, basi mimi namzungumzia yeye, kanizungumzia na mimi nimemzungumzia vibaya. Lakini vivi no, mimi napenda mtu ambaye mimi napenda tu focus kwenye muziki. Tushindane au tena kwenye muziki. Sawa, wewe unamsupport nani, unamsupport huyu. Wewe unamsupport nani, unamsupport huyu. Tushindane kwenye muziki, sio kwa ubaya, sio kwa matusi wala sio kwa vijembe, hapana. Kwa muziki. Hivyo.
Dr. Kumbuka, sasa hivi mtandao wa Instagram umekuwa unatumika vizuri sana na kila mtu anatamani kuwa msemaji wa mtu, kwamba wanasema kuna machawa siku hizi, kwamba kila mtu anatamani kuwa chawa wa msanii fulani. Sasa wewe ni comment gani au ni maoni gani ambayo ukiamka asubuhi ukaingia Insta ukakutana nao na yanakuchukiza sana?
Zamani ilikuwa kila kitu ukiingia usiku wa asubuhi unakuta vitu maboko kibao unachukia. Ila kiukweli sasa ukikomaa, unaona vizuri ukikomaa, afu ukijua kwamba ndio maisha yangu haya. Si nilitaka hela kwa njia hii, siwezi kuepuka. Kwa hiyo mimi nasema kwenye maisha yangu kila kitu kwangu cha furaha tu. Sababu kushakunikea huna. Zaidi tu labda utanisisitiza tu nielewe ukifanya unachokemea. Kwa ndio hivyo, kwa mimi nashukuru.
Sasa hivi unajiita team support mziki mzuri.
Team support muziki mzuri.
Lakini hapo mwanzo watu walikuwa wanasema kwamba wewe ni team Konde Gang, kwamba ulikuwa unalipwa na nini, yani kama wewe sasa ukawa unatumika kushambulia timu zingine. Hii ina ukweli kiasi gani?
Sije kulipwa hata siku moja. Bro, mimi sije kulipwa hata siku moja. Alafu mapenzi ya kumsupport Harmonize, mapenzi ya kuisupport Konde Gang ni mapenzi yangu. Of course watu hatuwezi kuwa sehemu moja watu 200. Unaona vizuri eh? Kila mwanadamu anapaswa kupewa moyo. Sio kwamba ndio maana kwamba tofautisha mimi na hao makunguni wengine. Ninachoongea kitu kimoja kwamba sio wote tujazane sehemu moja. Haina maana. Wote wanafanya vizuri. Ukipata 50 wanakuchekea, wanakufurahia, na yule akipata 20 ndio watu mnasaidiana, mnakuwa kimziki. Kwa hiyo mimi ndio kwamba timu mziki mzuri. Yaani yoyote, yani kwanza usishangae kwamba kuna nimemwongelea Alikiba. Yaani mimi timu mziki mzuri.
Watu wanashindwa kutofautisha kati ya Dr. Kumbuka wa Insta na Dr. Kumbuka yule ambaye tunamfahamu sisi hapa. Kwa ufupi kidogo, waambie wewe ni Dr. Kumbuka wa aina gani? Maana watu wanashindwa kuelewa Dr. Kumbuka wa Insta anakuwa ni wa moto kidogo, lakini Dr. Kumbuka ambaye sisi leo tumekutana naye hapa ni mtu ambaye anasupport muziki mzuri.
Watu wanaishi kwa kukariri, watu wanaishi kwa kukariri kwa sababu unamjua Dr. Kumbuka muongeaji tu, anaongea hivyo. Hapana. Mimi na maisha maana ambayo naishi kama watu wengine. Maisha yangu naishi kama watu wengine ya kawaida sana, yani ya peche ya roro. Baba vizuri. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu riziki inapatikana. Dr. Kumbuka ni mtu ambaye anapiga sio kila mtu, anaongea kila mtu na anaweza kuongea kwa ustaarabu kimya akatulia kuliko hata unaongea mitandaoni.
Kwa hiyo kwa siku ya leo tutegemee uwepo wako, utahamasisha vipi wani watu wengine ambao Dr. Kumbuka hawezi kufanya lolote, labda walikuwa wanahisi hawezi kutokea leo katika after PARTY ya Harmonize.
Ya mimi labda Konde kama Konde isitokee labda katika miezi bila labda sipo. Ila kama nipo nakuja muda wote. Unaona vizuri, nakuja muda wowote. Nimekwambia sio huyu tu, muziki mzuri. Usishangae kesho nikutataji kwa lingine nimekaa. Maswali yakaisha, nishajibu leo. Kwa hiyo hivyo mimi Konde Gang yupo moyoni, sawa eh? Team support muziki mzuri. Hivyo wasanii wote sasa hivi na support.
Dr. Kumbuka, labda tuje kwenye swala moja hivi la ulikuwa ni mtu wa karibu sana na Dida. Na Dida juzi tu amefunga ndoa. Unasemaje ili kuhusiana na wewe mtu ambaye ulikuwa ni mtu wa karibu sana na Dida?
Jambo zuri, ndoa ni neema ya Mwenyezi Mungu na nusu ya dini pia. Kwa hiyo nimeshukuru kitu kizuri. Hata ukiangalia kwenye page yangu pia nilimpongeza kwa sababu ni kitu neema. Sasa unaona neema kubwa na mashallah mume alipata mtu mkubwa, kwa hiyo ni kitu kizuri zaidi.
Kwa nini hukutokea?
Nini? Sikuwepo, nilikuwa Dubai. Na kama ulisifuatia comment nilikwambia post nilikwambia kwamba niko mbali, ila ningekuwa ningeenda.
Mwaliko vipi ulipata lakini?
Yaani mimi familia sina shida ya mwaliko, mwaliko wa nini? Hata ningeenda kwa hamna mtu kunizuia, ila sikuwepo.
Lakini comment zinasema kwamba yeye kwa kuwa amefunga ndoa nyingi sana ni kwamba hatadumu katika hii ndoa aliyoifunga sasa hivi, kwamba kashaolewa mara nyingi kama mara tatu hivi.
Wewe kama umejua ameolewa mara tatu mara nne, sasa unauliza mimi wa nini? Mimi sijui kama shehe kuolewa mara tatu, mimi najua ndio watu wake ya kwanza. Ambao mimi nimemjua, mimi najua ndio watu wake ya kwanza. Hizo zingine za kwako wewe.
Kwa sasa hivi mahusiano tu mzuri na Dida.
Okay.
Kwani nilikuwa na msichana naye mbaya? Mbona tuko vizuri tu. Tuko shwari kabisa.
Okay, Kumbuka kidogo nikutoe nje ya mchezo. Hapo katikati kumekuwepo na sintofahamu baada ya mahusiano ya Harmonize na Kajala kuweza kuvunjika, au sio bwana?
Na leo mfanya press na waandishi kazungumzia hili swala la mahusiano yake kati na Kajala ambavyo alivyokuwepo mpaka kuvunjika. Lakini pia kuna issue ambayo sasa hivi na trend sana kwamba Harmonize kuna mtu ambaye yupo katika mchakato kwanza kudate naye. Na hii issue alizungumza DC wa Insta na mzungumzia Mwijaku.
Sio kudeti naye, yupo tayari rasmi. Kudeti naye ndo nini sasa?
Hebu tuweke hili swala.
Kudeti naye wewe unamdetisha.
Na nakuuliza sasa wewe, tuweke swala.
Ndio jambo liko hivyo, mambo for action, mambo meupe kama tishu. Yaani mambo yanaeleweka kama unavyoona, picha kubwa, bango kubwa.
Tusamee basi, huyo mrembo ni wa wapi?
Asubutu wewe, fikiri nataka mwanamke sana sugu. Taxi mwanamke ana sugu kama vile kapewa tenda kupiga watoto makonzi. Mambo meupe nakwambia. Mambo zati zati zea zea. Mambo sisi sisi. Subiria. Na sasa hivi ndio tumemwambia kabisa Konde kwamba biashara kutafutia wanawake ambao hawaeleweki, hawana formula, wapo kama mkata kimina tutaki. Tunataka wanawake ambao tayari wako unique. Tunataka wanawake ambao wako smart. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo anakuja shemeji tayari kashatimba hapa.
Kwa hiyo mjini sasa hivi.
Leo hapo naweza kwa surprise kubwa, wewe tulia, nimekusanua hilo. Yaani hiyo leo weka hapa. Kwa siku ile ikape.
Yeah.
Utamwona mtoto anapita hapa na hatua zake anapima kiwanja. Umetisha sana pia na damu yangu. All the best. Nyama hizi.
Basi kama nilivyokuambia, tutaendelea kuwa live kupa update nzima za issue nzima ya Konde Gang. Niko na Dr. Kumbuka, ulivyomsikia vizuri ameweza kuongea na waandishi wa habari wote, lakini labda ana kitu ambacho naweza kuongea naye kidogo hivi. Siku chache zilizopita tumeona umetupostia mtoto wako, si ndio? Yule mtoto wako ni mkubwa sana. Situation yako sasa hivi mkeo anasemaje?
Hana neno mke wangu, mke wangu yuko poa, anafurahi, anaenjoy na mapenzi yake.
Comment zako zikoje kwa mama mtoto wako sasa, like Kumbuka huyu ndiye namjua mimi, Kumbuka na yeye anakufahamu kwa jina gani by the way?
Nani yeye?
Tokee pembeni kidogo.
Mke wangu kama mke wangu?
Sasa mzazi mwenzio, maana sio mkeo tena.
Mzazi mwenzangu yule mama mke
Mama mtoto mkubwa yeye.
Ananijua. Ananijua kama baba mtoto wake hivyo, akiniona anajua yule Salehe, Mo yule, Salehe yule, Mo yule, hivyo. Ndio nilikuwa naitwa hivyo Mo.
Why more? Modewage.
Anoso Mo, ni Mo. Mo hivyo.
Lakini ukikutana naye anakuambia nini? Anatamani labda mrudiane?
Hapana, yuko sasa, yupo zake Dubai, anaishi huko.
Na mtoto wako waga na comment vipi akiona video zako Insta zinavyo trend unaongelewa sana, ama yeye sio mtu wa mitandao?
Ananiambia kitu kimoja, daddy, hivi hawa watu wanakuelewa kama wewe Latino Mafia? Naambia calm down mwanangu. Uli unasoma shule nzuri, una maisha mazuri, babako amekuandalia vitu vizuri, relax.
Ila ulitamani uwe na mtoto ukiwa na age gani sasa Kumbuka, kabla ya kumpata wewe wa sasa?
Of course mimi napenda watoto. Na ndio maana hata Mungu alinipa gharama kupata mtoto bado nilikuwa mdogo sana. Mimi bado mtoto wa miaka 19.
Ulikuwa unataka kugundua nini?
Unaweza hapana, sio kugundua vipi? Yaani nimenikuta mimi nilikuwa chakalamu tangu utotoni. Yaani nilikuwa napenda yani mambo ya ndebwedo nilikuwa napenda yani. Nilikuwa napanda ngano, nilikuwa nakanda vizuri sana ngano.
Unakana sana ngapi? Za kila aina.
Kila aina tena unga zote natumia.
Lakini sasa hivi
Sasa hivi nimepoa kidogo. Si unajua itaosha kwa kukumbusha kwa baba. Mwanangu wa miaka 18, 16, 17 na 18. Kwa nini situlie chini? Ingawa za vitu vingi hapo. Kuna vitu fulani ambavyo ukiviacha kwenye mitandao vinaishi, unajua. Kesho mtoto atakuja kuona babangu na. Kwa hivyo
aim yako sasa hivi Kumbuka ni nini? Yaani unaangalia nini ya sasa mbali na vitu ambavyo unafanya sasa hivi?
anaangalia vitu vingi sana. Of course, anaangalia vitu vingi sana. Mimi na dream nyingi sana. Na dream ya Kumbuka of entertainer na ambayo iko tayari naimalizia. Kwa hiyo nina vitu nina dream ya kuona mbali na kufanya vitu vingi vikubwa. Tofauti hata unavyofikiria.
Tuongelee foundation. Mbona kama unafanya vitu vya kijamii sana siku hizi, mara uko na yatima, uko na nini? Unategemea nini kwenye ile kwamba unataka kufungua foundation, kwamba Kumbuka Foundation something like that?
Lakini iko tayari, Kumbuka Foundation iko tayari. Na niliona kwamba ni wakati pekee wa kuwajali na wengine. Unajua mimi nilifanya research vituo, nikasema hivi mwezi huu mtukufu wa Ramadhani nitumie nafasi hii kuzunguka vituo baadhi na baadhi kwenda kuangalia kitu gani ambacho kitakuwepo. Na kweli kati ya changamoto ambazo nilizikuta kwenye vituo, yani kwamba watu tunaingia tu tunatoka. Mimi niliweza kukaa chini na watoto nikaongea nao nini shida, watoto wanaongea, unaona vizuri, watoto wanafunguka kwamba kuna hiki na hiki na kile na kile. Kwa hivyo kiweza kusaidia na nika mambo yakaeka sawa. Na ndo nimeanza Kumbuka Foundation yangu, kwa nina vituo 18 ambavyo viko Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Nategemea unaenda kuenjoy sana vibe lako la leo siku ya leo.
Sana kwa sababu unajua simu ukipata simu ya Konde mwenyewe, hauna kulemba, lazima uchamke.
Hebu tuonyeshe vibe lako inakuwaje huko ndani. Kumbuka, kumbuka, kumbuka. Nikutakie party njema, enjoy my brother. Bana, kama nilivyokuambia, tutaendelea kuwa live kukupa update ambazo zinaendelea kwenye event ya Konde Gang na vitu vingine vyote ambavyo vinaendelea kuanzia sasa. Usitoke, ni Just Global TV Online ambao ni sehemu pekee inaweza kufanya wewe ukaenjoy, ukapata update mpya na kuweza kupiga story na watu. Tuko live, don't forget to subscribe YouTube channel yetu na kuweka notification ring ili uwe wa kwanza kupata kila update tunayopost kuanzia sasa na siku nyingine. Wasanii ni wengi, kama leo umemsikia Anjella ametoa nyimbo yake, basi Anjella naye atapita red carpet hapa kuweza kutuambia nini ambacho ametuandalia kama ataperform. Kuna Kili, kuna sijui nani. I'm always working na Jimmy 255 anayekufanya wewe uweze kuniona mimi na kuona wasanii wote ambao wanapita hapa kwenye red carpet. Lakini usahau sick is the thing ambayo imetuleta leo usiku hapa. Wana kitu gani Harmonize ana kitu gani baada ya kuongea mchana? Ameongea vitu vingi actually, amefafanua vitu vingi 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 sana, lakini hatujui anamaanisha nini kutuambia kwamba nina pre-party. Mimi na wewe tuandae pre-party itufurahishe, itufanye kuwa harvest kidogo. Mimi nataka kuwa harvest, lakini naona kuna watu kibao. Kuna Ice Boy yuko hapa, Kumbuka yuko hapa, Juma Nature yuko hapa, Tundaman yuko hapa, lakini wote tunatamani kupiga nao story. Support bosi wake. Huyu ni DJ ambaye anaweza.